Wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna kitu kikubwa kama mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad, na waliompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam walifanikiwa. Mmoja kati ya watu waliokuwa na mapenzi makubwa na Mtume Muhammad alikuwa ni Thauban. Ilikuwa yeye ikipita siku hajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, moyo wake unatokota. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona hali ya kuwa amekonda. Akamwambia Thaubani, kitu gani ambacho kimekukondesha? Akamwambia, ya Rasulullah, bwana, mimi nisipokuona wewe napata sana tabu, na hiyo tabu ndiyo iliyonikondesha. Nikawa nafikiri kwamba nikishakufa wewe daraja yako itakuwa kubwa sana, utakuwa pamoja na manabii wenzako. Sisi ambao tunajitumatuma katika kufanya amali mbalimbali tutakuwa na wenzetu, lakini wewe utakuwa pamoja na manabii wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe utakuwa pamoja na yule uliyependa. Kitendo tu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi. Lakini katika hadhara yetu tuondoke na ujumbe huu mmoja. Chochote mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokifanya anatakiwa akifanye katika viwango vya hali ya juu. Na hapa ningependa kusisitiza kuhusiana na dhana nzima ya ihsan. Ihsan ina maana kubwa nne. Ihsani ina maana ya ukarimu. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Na kama alivyosema yule msemaji, ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada al-insana ihsana. Mara nyingi inayomfanya mwanadamu ampende mwanadamu mwenzake ni ile ihsani anayofanya nini? Anayofanyiwa. Kwa ihsani ina maana ya ukarimu, lakini ihsani ina maana ya quality, ya ubora. Jambo lolote unapolifanya hakikisha limezingatia nini? Ubora. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsinu inna Allaha yuhibbu ihsani, kwa maana ya ukarimu, ihsani kwa maana ya quality, ubora. Hata katika kuchagua lazima uhakikishe kwamba unazingatia nini? Ubora. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuwe na ihsani mpaka katika maombi, mpaka katika nini? Anasema idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus al'ala. Mnapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, basi muombeni pepo gani? Ya Firdaus. So useme Allah subhanahu wa ta'ala niweke katika pepo yoyote, hapana. Pepo iwe ya nini? Ya Firdaus. Unapochagua mke zingatia nini? Quality. Kama ni ana rangi nyeusi basi awe black beauty. Awe black beauty. Ndio yule allati idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika. Mwanamke ambaye ukimuona Moyo wako kwanza unaanza kucheza cheza, unapita namna hii. So unachagua mke, baadaye unaanza kukodoa macho, kuwakodolea macho wake za watu. Hapana, wewe tutakuzingatia kama umekurupuka katika kufanya nini? Kuchagua. Kwa ihsani ina maana ya nini? Ya quality, kuzingatia ubora katika kila kitu. Kwa hiyo ihsani hapa ina maana ya itqanul amal. Amali yako unayoifanya lazima iwe ni mutqan, iwe na quality ya hali ya juu. Unapoghani sika, basi iwe sika kweli kweli. Unapotembea kwenye ajam, basi iwe ajam kweli kweli. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Hata katika lile jambo la faragha wewe na mkeo, hakikisha linakuwa katika hali ya nini? Ya ubora. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu yale mambo watu wanakurupuka tu. Lazima katika yale mambo ubora ufanye nini? Uzingatiwe. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Tumeelewana jamani eh? Huu ndio ujumbe wa leo. Lakini jambo lako utakapolifanya pamoja na ubora utakaouzingatia katika maana ya ihsani, uwe na ikhlasu unapolifanya. Ukalifanya likawa zuri, lakini likakosa ikhlas, jambo hilo sio. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuelezea kuhusiana na nini na ihsan, an ta'budallaha ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ikhlas, kwamba hili jambo nalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ihsani ina maana ngapi? Takriban nne. Ina maana ya ukarimu, ina maana ya nini? Ya quality, ina maana ya nini? Ya ikhlas, ina maana ya ilmu al-ihsan, kwa maana ilmu tasawuf. Watu wasome sana tasawuf, ilmu a'mali al-qulub. Mioyo yetu imeharibika, mioyo yetu michafu michafu. Tunavaa, tunapendeza, lakini nafsi zetu bado nini? Chafu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ilmu al-ihsan qalbun salim. Kwa hiyo mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza, nimepewa dakika zangu hizo, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe haya maneno katika vifua vyetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mafanikio katika biashara zetu, atupe mafanikio katika maisha yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni bora tusome Ikhlasi tatu tumpelekee mzee wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim.